Baada ya mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, Celestine Luhende, kuwataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenza wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana ikiwemo ugomvi unaoweza kuvunja ndoa pamoja na adhabu zinazoweza kutolewa kwa mujibu wa sheria. OCD Luhende amesema endapo mwanandoa atabainika ama atakutwa na hatia ya kupekua simu ya mwenza wake, basi adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni faini ya shilingi ya Kitanzania milioni 5 mpaka Tanzanian shillings milioni 20 au kifungo cha miaka 5 na wakati mwingine vyote kwa pamoja. So baada ya kauli hiyo ya OCD Luhende, kuna watu wengi ambao wameonyesha kufurahishwa na kauli hiyo kwamba ikitokea endapo mwenza wako atabainika basi au akipekua simu ya mwenza wake, basi faini yake ni kuanzia milioni 5 mpaka milioni 20 ama kifungo cha miaka 5 ama vyote kwa pamoja. So kuna watu wengi wameonyesha kufurahishwa ikiwemo wanaume. Komenti nyingi zimekuwa ni za wanaume ambao wameonyesha kufurahishwa na kitendo hicho, haswa kwa watu maarufu. Na miongoni mwa watu maarufu ambao wameonekana kufurahishwa sana na tukio hilo ni pamoja na Diamond Platnumz, ambapo yeye ameonyesha kufurahishwa na hiyo sheria ambayo imetolewa. Diamond Platnumz amecomment akisema kwamba Serengeti 5 kwa mkuu wa polisi tafadhali, huku akiweka emoji ya kucheka. Inamaanisha kwamba na yeye pia amefurahishwa, na sio tu kufurahishwa basi huwa anakera pengine endapo mwenza wake ama Zuchu pengine, sababu ndo tunafahamu kwamba ndo mwenza wake akipekua simu yake. So unaweza kuona namna ambavyo Diamond Platnumz amefurahi kwa sheria hiyo ambayo imetolewa hapo, endapo mwenza akikamatwa anapekua simu ya mwenza wake, basi faini ni kuanzia milioni 5 mpaka milioni 20. Na miongoni mwa watu wengine maarufu ambao pia na wenyewe wameonyesha kufurahishwa ni pamoja na Billnass, na yeye ameandika kwamba hivi milioni 20 mara 9,000 ni bei gani? Kuna mtuhumiwa wenu huku. Inaonekana kwamba na yeye ameshaanza kupiga calculation za mbali zaidi, kwamba inaonekana kwamba Nandy pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapekua sana simu ya Billnass, kwa sababu mpaka Billnass anaandika hivyo ujue kuna kitu ambacho kinakuwa kinatokea. Lakini mtu mwingine ambaye alikuwa ni mdada ni Nifa, tunafahamu kwamba ni mfanyabiashara, na yeye amecomment kwamba mimi mpaka sasa nadaiwa milioni 200, kwa sababu anaonekana pia na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanakagua sana simu za wapenzi wao. Lakini Juma Lokole amesema safi kabisa, inaanza lini hii sheria nzuri sana hapo, ongezeeni na kupostiana bila ridhaa ya muhusika. Jamani, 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 jamani. Lakini pia Malkia Karen amesema hii sitoboi, nitalipa tu. Anasema kwamba yeye atalipa. Inaonekana kwamba hii sheria ambayo imetoka, watu wengi ambao wanaonesha kufurahishwa ni wakina kaka ama wanaume wengi wameonyesha kufurahishwa sana na sheria hii, lakini wadada wameonyesha kuchukizwa na wamesema wako tayari kuweza kulipa. Lakini pia tunamuona Kusa hapa amemtaga Aunty Ezekiel akaandika njoo ipitie hii habari mpenzi wangu, afu akaweka emoji za kucheka akimaanisha tu kwamba kama ana tabia hii ya kuchunguza simu ya mpenzi wake, basi kuna habari yake huku ambayo imetolewa leo na OCD. Lakini pia Maua Sama ameandika itabidi tu nilipe, kwa sababu wadada wengi wameonekana kutokuiweza sheria hii. Lakini pia miongoni mwa watu ni pamoja na mke wa Professor J, ambapo yeye ameandika hapa mimi nimefaulu, sinaga muda wa simu ya mtu, ameandika hivyo. Lakini pia Rich Mitindo ameweza kuandika, amemtagi Jacqueline Wolper kisha akaandika nawaambia kabisa na hamna dhamana, sababu nitakuwa na dai nyingi. Inaonekana kama wanawake wengi sana wamekuwa wakipekua simu za wapenzi wao, haswa kwa hawa watu maarufu. Lakini pia Linex Sunday Mjeda yeye ameweza kushukuru akaandika mkuu asante. Comment nyingi sana ambazo zimeonekana wanaume wengi wakifurahishwa na tukio hili, lakini kwa upande wa kina dada wameonekana kwamba sheria hii kwa kweli kwa upande wao hawataiweza. Sasa mimi nakuachia swali hapa, kama wewe ni mkaka ama mdada, niambie tu kwamba sheria hii kwa wewe mdada, je, unaiweza? Lakini kwa wewe mkaka, umefurahishwa nini na hii sheria? Je, utaweza na wewe kutoboa kutokuvumilia kushika simu ya mpenzi wako? Sababu wanaume wengi wanakuwa wanapenda sana kushika simu za wapenzi wao, lakini za kwao zikishikwa zinakuwa zina vitu vitu, ndio maana wanaona kama wamefurahia sana hii sheria. Mimi naitwa Genevieve Viva. Comment hapo tuambie kuhusiana na hii sheria ambayo iko kwa sasa hivi, na mambo mengine yatakuwa fresh kabisa.